Niwapongeze sana mliopata tuzo za kutambulika kama wanawake mwamba, kwa sababu mmefanya zaidi ya matarajio, zaidi ya wengine. Hongereni sana mliopata tuzo wote leo. Lakini niendelee kusema serikali yetu bado inazo fursa nyingi. Inayo nafasi kubwa hasa kwa kundi la wanawake. Nimpongeze sana aliyetuimbia wimbo mzuri. Ametuambia alijiamini kuwa anaweza, na yeye amesema amekataa kubaki nyuma, lakini amekataa kupangiwa vitu, kuwa yeye ni mwanamke kamili, timamu, ni binadamu, ana uwezo wa kujipangia malengo, yakaenda vizuri, yakakamilika na tukaona matokeo. Na hayo ndiyo tunayoendelea kuyasema sasa. Ili kuwa mwamba, maana yake una uwezo, una ushawishi, una utayari na una uthubutu wewe mwenyewe. Wanawake oye! Bahati nzuri, ziko sekta ambazo wanawake wanafanya sana mambo mengi. Ziko sekta bado wawakilishi wetu wanawake ni wachache. Nitoe heshima leo kupitia kundi hili la wanawake. Jamani, tunaweza mambo yote. Tulipokuwa siku ile ya wanawake tulishuhudia, hata mimi kidogo nilikuwa nashangaa, wanawake waendesha wanao marubani au wanaoendesha ndege. Marubani tunaambiwa wako 10 tu nchini Tanzania. Lakini siku hiyo na sisi tukamshuhudia mmoja anayetutia moyo kuwa inawezekana. Kwa hiyo huko bado wako wachache, tunatakiwa tuongezeke wanawake. Lakini nilishangaa sana kusikia yuko mwanamke anaendesha meli nahodha, na yeye alijitokeza. Kwa hiyo jamani, hata meli tunaendesha. Na siku hiyo pia alikuweko mwanamke anayeendesha treni. Kwa hiyo ukiona mwendo kasi na sisi wanawake tumo. Lakini alikuweko mwanamke anayeendesha yale makatapira na mabuldoza pia, nako tumo. Sasa ukiona hivyo, hayo ni mabadiliko makubwa sana kwenye nchi yetu. Zamani nafasi kama hizo ulikuwa ukuti mwanamke, sasa hivi unakuta mwanamke. Lakini siri ya mafanikio, ili ufanikiwe, lazima umeambiwa kwenye kauli mbiu yetu, ubunifu na mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Bila ubunifu utafanya mambo yako kawaida kawaida, kama ulivyofanya jana, kama ulivyofanya mwaka jana, kama ulivyofanya mwaka juzi. Siri ya kuwa tofauti na wengine ni kufanya vitu vyako tofauti na vile ilivyozoeleka. Kila siku jiulize unachokifanya. Kuna jambo gani jipya umeliongezea kwenye kile unachokifanya? Kama unafanya kile vile kila siku, tegemea matokeo yale yale. Kitaka kuwa tofauti, ongeza ubunifu, namna unavyofanya kile kitu, wakati unavyokifanya kile kitu, na muda unaokifanya kile kitu. Haijalishi unafanya nini, jambo lolote lina ubunifu mpya kila siku. Nilikuwa nawaambia watu, yani sisi tuna changamoto nyingi. Hata choo kile cha kuchuchumaa, hivi nani anapenda kule kuchuchumaa jamani? Si tumekuta tu viko hivyo, imetubidi tutumie. Lakini hatujawahi hata kuwaza kuweka tu mafiga kama ya kukalia ile jikoni ili ukae ustarehe. Hadi wazungu walipotuletea choo cha kukaa, kila mtu anakipenda cha kukaa sasa. Sasa tufanye ubunifu hata kwenye mambo tunayofikiri ya kawaida au madogo, nayo yanahitaji ubunifu. Kwa hiyo tunaambiwa kwenye kauli mbiu yetu tuwe ubunifu. Kama ni mfanyakazi, kuwa mbunifu, ongeza ubunifu wako, ongeza maarifa, ongeza tofauti ya kufanya kazi, ongeza spidi, utaonekana unafanya tofauti na wengine, na ndivyo wanawake tutakavyofanikiwa zaidi. Lakini tunaambiwa ubunifu na mabadiliko ya teknolojia. Teknolojia ziko nyingi. Teknolojia pia ni kutumia vifaa, lakini teknolojia ni kutumia njia tofauti na ile iliyozoeleka. Teknolojia ni pamoja na kutumia tehama. Siku hizi imekuwa ni maarufu sana teknolojia ya kutumia tehama.
Hapa leo kuna wenzetu watatuambia wanauza kwa simu. Biashara siku hizi unafanya ukiwa nyumbani. Kuna watu matajiri lakini hata sura yake humjui kwa sababu hatoki akatangaza biashara wala akatembea. Nampigia simu, amerusha mtandaoni, na nyewe wanawake ni maarufu sana nimewaona. Viatu, manguo, siku hizi vitenge tunanunua mtandaoni, sio? Kwa sababu teknolojia hiyo kwenye vitu vya kawaida tumeijua sana. Lakini nitoe shime, tusitumie kwenye vitenge na nguo na pochi peke yake na viatu. Maana hivyo mimi ndo nimeona sana kwenye magrupu ya wanawake. Na kweli tunanunua. Lakini tutumie teknolojia hata kwenye mambo makubwa, tubadilishe namna tunavyotumia teknolojia ya kwetu. Tutumie teknolojia ya kisasa.
103.3 CFM Dodoma.